Na baadaye umelaumiwa kwa kile kwa lugha ya Kizungu nitasema undermining kazi ambayo ilikuwa yake Rais William Ruto ambayo alikupa.
Jambo lilo ambalo mimi naweza sema ni kwamba kila kitu ambacho kililetwa kwangu ambacho niliona ni kinyume cha sheria, nilimshauri vilivyo. Na sio yeye peke yake. Nilikuwa na shauri mawaziri wengine pia, wale wengine baraza la mawaziri, kila wizara wakituma jambo lolote ambalo ningetaka nitoe ushauri wangu kisheria, nilikuwa nafanya vile inatakikana. Lakini yale ambayo nilikuwa naona haya hayaambatani na katiba na sheria, nilikuwa nakataa.
Ina maana ushauri wako ulikuwa unatoa na haukusikizwa?
Sio kwamba hukusikizwa mara nyingi, ni vile nafikiri ulikuwa unawakasirisha yeye na wandani wake. Nafikiri vile nilianza kuangalia ni kwamba yeye na wandani wake walikuwa hawapendelei ule ushauri wangu. Lakini nilikuwa nawaambia ni sheria, ni katiba. Kama yale mambo walikuwa wananiambia yeye mwenyewe Ruto ananipigia simu nikiwa kwa uwanja wa ndege tukitoka India kuingia Dubai, na yeye alikuwa amechukuliwa ndege na hii Wahindi wengine walikuwa nao wandani wake. Huwa anawaita the Kenyan Guptas. Wale watu wanajua tu hawa wa Devki na wengine inaitwa Jayesh au wa nini. Najua hao hiyo group walikuwa wamemchukulia ndege kwa sababu ile yake waliniambia tukila breakfast asubuhi hiyo. Wakaniambia hii ndege ya rais inaonekana haina nguvu ya kutosha na haiwezi kwenda kutoka New Delhi direct ifike Nairobi, lazima ipitie Dubai, sijui ipumzike, waweke mafuta. Sasa wakaniambia wenyewe, si mimi hata sikuwauliza, wenyewe wakaniambia wamemchukulia rais executive jet ambayo itawarusha kutoka Delhi mpaka Nairobi.
Delhi mpaka Nairobi.
Mimi nikamwambia mimi naenda, niko na commercial flight kupitia Emirates na nitarudi Nairobi, na tayari ilikuwa imelipwa.
Ni kitu ambacho ulikataana nacho.
Nikakataa. Sasa nilipofika pale kwa uwanja wa ndege ndio ananipigia simu ananiambia niweke sahihi documents zingine pale zikuwa na watu wengine. Hao walikuwa wale walikuwa pale, nilirudi nikachunguza hao watu wenye walikuwa wanajiita AIM Climate Limited. Hiyo kampuni wenye wamiliki wake walikuwa Warusi, wale wanaitwa kwa kizungu Russian Oligarchs. Walikuwa wanataka kuleta bilioni moja dola, 1 billion US dollars kupeleka kwa wizara ya environment. Yeah? Sasa walikuwa wananiambia alikuwa ananiambia iko documents ziko huko, ni ati hao watu wako huko. Nikamwambia document naweza kusaini, niko kwa uwanja wa ndege, mimi nangojea na hata siwezi toka nje because I was on transit. Nikamwambia hapana, siwezi toka
Kuna wakati hata mmoja ulitia saini documents ambazo haujasoma?
mimi hata siku moja.
Rais William Ruto alisema you are lazy na haukumsaidia kwa vote, na nikakumbuka kwamba kuna jambo ambalo Wakenya walizungumzia zaidi kuhusiana na ile mashine ya kuweka data za Wakenya katika health sector ya 104 billion katika SHA, na ni kitu ambacho wewe pia uli oversee na pia saini yako ilikuwepo.
Mimi katika mambo hiyo ya sakata hiyo, jambo ambalo nilifanya ni moja. Wakati tulikuwa siku moja tukiwa kwa mkutano wa, tulikuwa tuwe na mkutano wa cabinet. Yule mama alikuwa anaitwa Nakhumicha akaniletea cabinet memo. Akaniambia ati weka sahihi. Nikamwambia kwa nini? Nikamwambia mimi sifanyi kazi namna hii. Niweke sahihi alafu tunaenda kwa mkutano. Nikamwambia sijasoma. Akaniambia hapana, unajua hata waziri Profesa Ndung'u ameweka National Treasury na mimi nimesign, ni wewe AG unabaki. Nikamwambia siwezi, hiyo sifanyi kazi namna hiyo. Lazima document ambayo ni kitu inatakiwa iangaliwe vizuri iletwe kwangu kwa ile njia inafaa. Kuna utaratibu wa kupelekea mwanasheria mkuu stakabadhi zozote.
Kuniletea.
Kukataa ndio akaenda akaondoka nini, kaona kukakaa kidogo, nikaona Ruto ananiita.